Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Yes, bwana, niko na watu bado shughuli inaendelea. Watu ambao wao wanajinasibu ni watu na nusu. Hatimaye wamevuka. Kwanza tuanzie kwenye hii. Kuna namna hii kauli ya hii tunavuka imeongoza nguvu kwenye ushindani kwenye mechi ya leo.
Simba kama Simba tukiwa na jambo letu alishindikane. Alikuja Oroya alikufa saba, hakutegemea. Alikuja Nkana Red Devil walikufa. Walikuja Wazimbabwe walikufa chuma nne.
Na sio nguvu moja
Hawa na sio nguvu moja. Yaani hii ndio Simba, nguvu moja.
Yaani pale katikati wewe umeona Ligonga, lakini pale katikati ni mbuzi na wazee.
Kwa nauliza tena. Kwa hiyo matarajio ambayo mlikuwa mmeyaweka ya kufika fainali na kuchukua kombe bado mnayaona?
So bado tunaona, yani hapo tunasherehekea finali na finali tunacheza na tunachukua kombe. Kama unabisha wewe bisha.
Bado tunatengeneza timu.
Unasema rudia tena.
Bado tunatengeneza timu.
Bado
Tuanze haya mambo.
Bado nasema mimi binafsi yangu kwa Mohamed Hussein wamtafutie mawinga wote wa Afrika, wakamtoe Riyad Mahrez Ulaya aje, hawawezi kuvuka kwa Mohamed Hussein.
Bado tunatengeneza timu.
Yule ni chuma, ni mwamba, kile ni chuma cha Mjerumani.
Chuma cha Kijerumani baba. Yaani chuma cha Kijerumani baba.
Ushaona gari ya Kijerumani inasukumwa?
Grenda haikati baba. Grenda haikati.
Ushaona gari ya Kijerumani inasukumwa?
Grenda haikati. Ogopa sana kitu grenda anateleza.
Ogopa.
Ni nani ambaye anawapa kujiamini kana kwamba mna uhakika wa kuleta kombe hapa?
Hii ndio maana halisi ya nguvu moja, umoja wa timu kuanzia kwenye benchi la ufundi, kuanzia kwa kocha wetu Fadlu Davids, amerudisha ile hamasa kwa wachezaji na umoja na kuwaamini wachezaji wale ambao walikuwa hawawezi, lakini akawaamini kwamba wewe unaweza kufanya na akafanikiwa.
Na ubao bora.
Leo hii unamwona kwenye mechi kubwa kama hii, kocha ana nje ana Debora Fernandes Mavambo, lakini anaamua kumuinua Awesu Awesu midfield ya mpira, anaenda kuzima na tunamaliza jambo letu.
Alafu umesikia mambo ya kufananisha Ikangalombo na Mpanzu waache.
Unasema
Mambo ya kumfananisha Ikangalombo na Mpanzu.
Yule anaitwa Mr.
Umesikia?
Lamasia.
Umesikia? Mambo ya kufananisha nani?
Mr. Lamasia.
Ikangalombo na Mpanzu.
Mr. Lamasia.
Waache, watakuja kupigwa kipigwa cha mbwa.
Wenyewe wanakuambia buheri ya Randria, maana yake asiyefaa kafaa. Hiyo lugha ya Kimisri sana.
Yule anakimbia kama ngiti.
Mzee wembe uliomnyoa Almasri ndio wembe na kumng'oa Zamalek Kairo. Tumeelewa? Shughuli na hapa tunamaliza shughuli. Ngoma ya kitoto ilali, mwali kivile kidika. Tumeelewa? Nyumba ibomoke mwali atoke. Hii ndio ngoma ya Simba, ngoma ya keshi.
uhakika kombe.
Tumeelewa? Uhakika sio kombe. Mwanaume alisifu na kamba, mwanaume alinachuma.
Walikuwa wanasema hamna wazee wafupi.
Tumeelewa?
Wewe umeangalia mpira, wazee wafupi walikuwa katikati pale. Upande mbuzi, wazee wafupi. Kama hujaona uchanji.
Bwana, ni mashabiki wa klabu ya Simba wanaendelea kujinyasibu na kufurahia kile ambacho wamekifanya, na hii ni kutokana na ushindi ambao wameupata hii leo. Wameandika historia mpya na wamevuka hatua nyingine. Bado tunaendelea kuzungumza nao kupata maoni yao, kupata mitazamo yao, maana wana hatua nyingine inayokuja, hatua ya nusu fainali. Kulia kwangu ni naye mwanashabiki wa Simba hapa. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa mzee.
Kwema bana, mnatengeneza timu au timu mmeipata?
Safi. Bado tuko kwenye process ya kutengeneza timu kama unavyoona, lakini timu imeanza kukliki kidogo kidogo. So tumpe muda mwalimu, tumpe nafasi, dirisha la usajili bado lipo lijalo. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha.
Kuna uwezekano wowote yale matamanio ya wana Simba kuchukua kombe la Afrika lolote kutimia?
Yeah. Lipo wazi ndugu yangu, kama unavyoona kwamba tuna spirit, wachezaji bado wana nguvu, bado ni vijana, tunatengeneza timu ambayo ina vijana wadogo wadogo wenye spirit ya kupambania timu. So tujipe muda na tuwe na imani na mwalimu pia. Kila jambo linawezekana, ni swala la muda tu.
Salamu hizi za ushindi wa leo zinamwelekea nani zaidi?
Hizi salamu zinaenda kwa nyuma mwiko. Kwanza kabisa, hakuna pointi yoyote unapata mezani. Huwezi kupewa pointi tatu mezani bila kumkaba Mpanzu. Hakikisha umemkaba Mpanzu kwa nguvu zako zote na akili. Mpanzu ananikumbusha mtu mmoja wa kuitwa Eden Hazard. Ni mchezaji maarufu, mchezaji machachari na mwenye hatari zaidi. Kwa hiyo sisi wana Simba tuna furaha sana. Ni jambo ambalo tulikuwa tunasubiria kwa miaka mingi na mwaka huu tumeweza kufanikiwa kwenda nusu finali. Kwa hiyo tujipe imani, Kombe la kwetu hili.
Ni imetumia muda gani kupata yale ambayo kusema matamanio yako kutimia? Ukiangalia hakuna historia ambayo wewe umeishuhudia kwa macho kwa klabu ya Simba kufuzu hatua ya nusu fainali sasa kwenye makombe ya Afrika. Je, ni kwa muda gani umetumia kutamani moment kama hii?
Ni muda mrefu sana. Kila mwaka tunakuja, tunatoka penati, tunakuja, tunatoka nanilia, tunatoka hatua ambazo sio nzuri kwa nafasi yetu. Kwa sasa hivi kuvuka na kuvunja laana hii na kwenda nusu finali ni jambo kubwa sana. So wachezaji watapata moyo, watapata nguvu ya kupambana zaidi. Kwa hiyo tunatumaini finali itafika zaidi.
Ni nani ambaye anaweza akasema ni mchezaji anayewapa kiburi cha kuamini kombe la Afrika kwa mara ya kwanza linakuja Tanzania?
Ukiwa una Mpanzu unaogopa nini ndugu yangu? Ukiwa na Mpanzu una imani ya kufanya chochote. Nakwambiaje? Mpanzu wakusanyike Madrid, Barcelona, Man City, Chelsea. Mabeki wote wamkabe Mpanzu. Mpanzu ni hatari. Mpanzu na Ronaldinho naondoka na Mpanzu.
Bwana, ni mashabiki wa Simba hao wanaendelea kuwahanikiza na kufurahia. Bwana, shukrani sana.
Shukrani na moja, hana nao ndugu yangu.
Bwana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.